Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya Dr. Stephen Isaac Mwakajumilo amemtembelea nguli wa siasa nchini Profesa Mark James Mwandosya na kufanya naye mazungumzo kisha kuzungumza na vyombo vya habari.
Profesa Mwandosya ni mzaliwa wa mkoa wa Mbeya na amefanya kazi kubwa ndani ya mkoa wetu na taifa kwa nafasi mbalimbali, akiwa mbunge, akiwa waziri, akiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, lakini kipekee yake katibu mkuu wa wizara mbalimbali. Kwa hiyo kwetu kama mimi kama mwenyekiti namuona kama ni tunu ya mkoa wa Mbeya. Nilikuja kupata uzoefu kwake kwa jinsi anavyoifahamu Mbeya, alivyoisimamia Mbeya akiwa nafasi mbalimbali, ili na mimi kama msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa basi niwe na nguzo ya kwenda. Kwa hiyo tumeongea mambo mengi sana ndani ya mkoa wa Mbeya yanayohusu ndani ya mkoa, na hasa hasa kukosekana kwa miradi ya mikakati ndani ya mkoa wa Mbeya. Tuna miradi tu ya kupapasa tu ambayo mwaka mmoja inakuwa haiko na maana, ambayo ni miradi mingine inajengwa kokote, lakini kuwa na miradi mikubwa kimkakati ndani ya mkoa ni jambo kubwa. Kwa mfano, Tazara inapita ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini Tazara sio ile Tazara tunaijua. Tazara unaweza kusema imekufa, haina biashara yote kwa Watanzania. Kwa hiyo tumeliongelea hivyo namna serikali inaweza kutazama kuhakikisha mikoa yote inayopita Tazara tukawa na sauti moja kuishawishi serikali iweze kuwekeza kuifufua serikali, hata kama standard gauge haifanani na ya kati, basi iwe na kiwango hicho. Lakini la pili ni ufuatiliaji wa ahadi za serikali. Tuna miradi mingine hapo Mbeya imefanyiwa upembuzi yakinifu miaka 5 miaka 6 inakuja, lakini kila mwaka utapewa danadana kwamba haikamiliki, haikamiliki, haina hela, haikamiliki. Lakini wakati mnakuja nyuma kabla mikoa mingine inajengwa kwa haraka mno. Kwa namna chama tunaweza kujipanga kuhakikisha serikali ahadi yake inatimiza. Mfano ni ahadi ya Mheshimiwa Rais marehemu hayati Mheshimiwa Pombe John Magufuli kwamba hii barabara ya kutoka Katumba, hii barabara ya Katumba karibu na miaka Katumba Mwakaleli mpaka Tukuyu ina miaka karibu 15 hivi. Lakini kwamba iliahidi kwamba serikali ndani ya miaka miwili mitatu itakuwa imekwisha, lakini sina uhakika kama mpaka 2025 barabara itakuwa imekwisha. Bado inakwenda kwa taratibu sana. Lakini la pili ni ahadi ya Mheshimiwa marehemu hayati Magufuli alipokuja kwenye ziara, ni barabara ya kutoka Mbambo hadi Ipinda kwa kiwango cha lami, lakini mpaka sasa hivi hatujaona kama upembuzi yakinifu umefanyika. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba miradi mingi, hatuna miradi ya mikakati ambayo tunajivunia. Leo mkoa wa Mbeya ni mmoja ya mikoa ya nyanda za juu inayozalisha nafaka au mazao ya chakula kwa wingi. Tulitegemea tungekuwa labda na kiwanda cha uzalishaji viuatilifu au kama ilivyokuwa zana za kilimo, pembejeo za kilimo, lakini hatuna hiyo kitu. Kwa hiyo Mbeya tuna kama tunapapasa tu. Lakini vile vile kwa mikoa ambayo mara kwa mara rais anakwenda, ndio maendeleo. Rais akifika ni maendeleo yanapatikana kule. Mfano kwa ndani ya miaka toka ameingia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana miezi 20, lakini kwa mkoa wa Mwanza, mkoa wa Arusha ameenda zaidi ya mara 4. Anapofika Mheshimiwa Rais ni maendeleo. Wanatoa kilio, wanatoa mahitaji na kilio. Lakini kwa mikoa mingine ambayo anaweza kuja mara moja inakuwa ni shida. Lakini kwa mfano sasa miradi mingine, kwa mfano ahadi ya Mheshimiwa Rais marehemu hayati Magufuli ya ujenzi wa barabara zote za jiji la Mbeya kuifanya kama habu kwa nchi za kusini mwa Afrika, kuziweka taa, kujenga lami kwa kiwango kikubwa, kutokamilika. Na tunakwenda kwenye uchaguzi 2025. Hakika kwa mkoa wa Mbeya itakuwa na changamoto, hasa siasa za mkoa mnazojua za mkoa wa Mbeya, na hasa ahadi za serikali ambayo itapoamua kuamua kwamba tutafanya isipofanya, wananchi watatupa maswali mengi, watatuuliza maswali mengi kiasi kwamba tutapata wakati mgumu kunadi ilani yetu ambayo tuliahidi kuitekeleza. Kwa hiyo tumekubaliana, tumetilia mkazo kwamba sisi kama mimi mwenyekiti na uongozi wangu wa mkoa ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya mkakati na ujenzi kujengwa Mbeya, au miradi yote inazima kujengwa, kwa mfano barabara za njia nne zile kijengwa ni ukombozi kwa mkoa wa Mbeya na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini na nchi za kusini mwa Afrika. Leo hii hata biashara iende kwa sababu ya msongamano wa shughuli za msongamano wa magari. Kutoka Songwe mpaka unafika mjini mara nyingi unatumia hata saa nzima, mahala ambapo ungeweza kutumia dakika 20 au dakika 15. Kwa kipaumbele cha serikali kujenga barabara njia nne na bypass ya mchepuko ule kutoka Mlima Nyoka mpaka Songwe kwa magari makubwa itakuwa ni msingi mkubwa.
Awali Profesa Mwandosya akiwa na Dr. Mwakajumilo kando ya Ziwa Nyasa katika fukwe za Matema mkabala na nyumbani kwake amesema
Hii milima ya Livingstone unavyoiona ni safu kwa kweli, ni safu kwa maana kwamba si mlima mmoja au miwili, safu ya milima.
Hii milima unavyoiona sasa kwa kweli iko katika mkoa wa Njombe. Unaweza ukafikiri uko mkoa wa Mbeya, lakini watu wa mkoa wa Njombe kwa maana kule hawezi kuona nini kinatendeka huko, sio? Kwa sababu huku ni chini. Sasa sisi ndio tunaweza tukaona, na sisi vile vile tunaweza kuwa ndio tunaowasha mioto, lakini sisi ndio tunaoathirika kwa sababu maji kwenye vyanzo inapungua, kwa sababu misitu inaungua. Lakini si misitu ni ile tunaita bioanuwai, kwamba ni misitu lakini na viumbe hai vinapotea. Sasa unajua binadamu, Mwenyezi Mungu ametupa akili, ametupa uwezo wa kufikiri, ametupa nguvu, ametupa mambo mengi ambayo tunaendelea kumshukuru. Lakini moja ya wajibu wetu ni kulinda mazingira kwa ajili yetu sisi, lakini vile vile kwa vizazi vinavyokuja. Sasa kila mwaka miezi ya kiangazi, hasa mwezi wa 10 na 11, milima hii inachoma, lakini hamna naye, inakuwa kama vile haina mwenyewe, haina mwenyewe. Huko ni kama vile serikali haipo. Haipo. Ni swala la kila mwaka, swala la kila mwaka. Lakini milima hii kwa upande ule vile vile ndio inayopeleka maji bonde la Ihefu, na ndio maji haya yanakwenda Rufiji. Na tunasema hii milima ni sehemu ya tao la mashariki. Sehemu ya tao la mashariki inaunganika na Udzungwa mpaka uende milima ya Usambara. Sasa wenzetu wa Udzungwa wameliona hilo, na mazingira yanatunzwa na milima na safu zile zinasimamiwa na chombo kimoja cha kitaifa. Huku hamna mwenye anayejali. Kilizungumza kwa mwenyekiti labda manake nimelizungumza miaka 6 7 sasa hivi nalizungumza, sijazungumza kwa mwenyekiti wa chama. Sasa nalizungumza kwa mwenyekiti wa chama, naomba lifike labda likafike mahali, kwa sababu mazingira nayo ni kitu muhimu sana.
Wote ni mashuhuda, tunaona hii. Serikali ni wakati wake sasa ijipange kuhakikisha kwamba amri ya agizo linalotolewa na serikali. Mheshimiwa Makamu wa Rais amezunguka sehemu mbalimbali kuelezea namna tunavyotakiwa kuhifadhi mazingira kwa faida ya sasa na kesho. Lakini wakati serikali sasa inapotoa amri, isiwe swala la zimamoto. Serikali ichukue hatua kuhakikisha kwamba wataalamu wanafika na hatua madhubuti zinachukuliwa kwa ajili ya kuzuia athari za moto.
Profesa Mark Mwandosya anatajwa kwa mkoa wa Mbeya kama baba wa siasa za Mbeya. Umekuja kufundwa, unaondoka na hali gani?
Naondoka na neema, niko salama, niko mzima sana. Tumeongea vitu vingi vya msingi vyenye tija kwa taifa, vyenye tija kwa mkoa. Hakika mimi hapa sintakuwa Mwakajumilo niliyokuja, nitakuwa Mwakajumilo mwingine.
Huu ni mwanzo wa ziara za mwenyekiti huyu wa CCM mkoa wa Mbeya mara baada ya kuchaguliwa, ambapo ameahidi pia kukutana na makundi mbalimbali mkoani hapa wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa chini ya maono yake kuwa Mbeya ni ya wote. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Kyela.